Na familia zaidi ya 300 kutoka eneo la Kadibo, kaunti ya Kisumu zimetoa wito kwa serikali kuwapa ridhaa iliyotangazwa na Rais William Ruto mapema mwezi Mei. Familia hizo kwa sasa zimekita kambi katika sehemu mbalimbali, kwani hadi sasa nyumba zao zimegubikwa na maji kutokana na ongezeko la kiwango cha maji katika ziwa Victoria. Laura Otieno na simulizi za familia ambazo zinasema zimetelekezwa na serikali.
Taswira katika kijiji cha Nduru, kaunti ya Kisumu. Wakazi wanatapatapa kwenye maji, huku baadhi yao wakitafuta vijana barobaro kuwahamishia mali yao kutoka majumbani. Kwa muda wa mwezi mmoja sasa, taswira imekuwa hii. Hema hizi zikiwasitiri baada ya kuta za nyumba zao kuzidiwa maji kutoka Ziwa Victoria.
Venye mnaniona nimebeba malazi yangu, naenda nayo na penye naenda hata sijui. Kwa hivyo naomba serikali mahali popote walipo watusaidie. Juu venye mmeniona sio mimi peke yangu, ni kila mtu. Anyway, kwanza mimi ndio naona ni kama mimi ndio mtu wa last. Nilijaribu kuvumilia lakini imepita uvumilivu.
Niko kwa shule ya kibinafsi. Tumeathiriwa sana sababu wazazi wamepoteza makao yao, hata mahali pa kufanya kazi hawana. Wengi wao walikuwa wanafanya kazi baharini, wengine kwa mashamba, na mashamba nao pia wamezimwa na maji. Hata baharini hakuna mahali pa kufanya kazi.
Shule tano bado zimegubikwa na maji, huku baadhi ya wanafunzi wakihatarisha maisha yao kwa kupita ndani ya maji haya. Alipowatembelea waathiriwa wa mafuriko mapema mwezi Mei, Rais William Ruto aliahidi kuwa kila familia itafidiwa kitita cha shilingi 10,000 ili kugharamia maisha yao baada ya mafuriko. Huku baadhi ya familia katika kaunti mbalimbali zikidaiwa kupokea fedha hizo katika kijiji cha Nduru, ahadi hiyo imesalia kuwa deni. Wakazi sasa wakiitaka serikali kutoa suluhu ya kudumu.
Kuna watu watano wamekufa kwa hii camp. Sasa tujui tutawazika wapi. Tunaomba serikali wakuja hapa watu angalie vizuri venye wanaweza kutusaidia kujenga ile nini dike na gabions kwa huko Lake Victoria ili maji isikuje pande hii kutumiza tena.
Kwa sasa wakongwe na vijana wamegeuzwa wakimbizi wa ndani kwa ndani, huku matumaini yao yakififia kila kuchao baada ya serikali kuwatelekeza na kusahau madhila yao. Laura Otieno.